Na wa sita alikuwa Nabii Ibn al-Hajjaj, na wa saba ndugu yake Munabbih Ibn al-Hajjaj. Wa nane alikuwa Jubair ibn Mut'im, wa tisa alikuwa Tuaimah ibn Adi, na wa 10 alikuwa Al-Harith ibn Amir, na wa 11 alikuwa An-Nadhar ibn al-Harith, na wa 12 alikuwa Abu al-Bakhtari ibn Hisham, wa 13 alikuwa Zam'a ibn Aswad, wa 14 alikuwa Al-Aswad ibn al-Muttalib, wa 15 msimamizi mkuu kabisa wa bunge hilo alikuwa Iblisu al-La'in. Alhamdulillah alladhi wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura, wa wasafa Ayyuba biannahu kana awwaban sabura, wa kallama Musa taklima, وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وقال للنار يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وأرسل الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله رفع محمدا صلى الله عليه وسلم إلى أعلى العليين، فقال له: لك ذكرك. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء المولى جل في علاه عنوانها يقول: برلمان قريش ضد النبي محمد عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu, anwani ya muhadhara wetu kwa usiku huu wa leo, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuazima uhai na uzima mpaka tena kwa mwaka mwingine tunakutana tena katika matukio mbalimbali, matukio ya Kiislamu. Anwani yangu usiku wa leo tutazungumzia bunge la Kiquraishi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. كي نعرف الموضوع سويا، فأين المكان وأين الزمان وما اسم البرلمان ومتى انعقد هذا البرلمان وماذا كان أهم موضوع أهل البرلمان وكم كان عددهم. Ili tuweze kuingia vizuri katika maudhui, kuna maswali lazima tuyaulize na tuweze kuyajibu.
Fa aina almakan, bunge hilo la Kiquraishi ilikuwa sehemu gani, pahala gani katika ardhi ya Mungu? Wa aina zaman, na bunge hilo ilikuwepo zama gani? Wa masmu albarlaman, bunge ilikuwa ikiitwa jina gani? Ma alajenda allati kanu yunaqishunaha, ajenda gani iliyokusanya ikawapelekea kuweza kujadili? Wakamkana adadu a'dha'i albarlaman, na wabunge walikuwa wangapi waliokaa na kupanga mikakati mibaya kabisa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na walikaa mwaka gani, mwezi gani, tarehe gani na siku gani? Amma almakanu fi athhari buqa'i al-ardi fi Makkah al-Mukarramah, ama pahala ni katika kipande cha ardhi kilichokuwa kitukufu kabisa katika ulimwengu huu, katika mji wa Makka. Allah amepata kuapia akasema, wa hadha albaladi alamin, na ninaapa kwa utukufu wa mji huu wa Makka ambao ndani yake umejaa amani ya hali ya juu. Na akasema, qul innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati haramaha, ameamrishwa Mtume amwabudu Mungu na Mola aliyeinyanyua Makka na kuipa heshima ya hali ya juu. Ama zamanu, zama walizokaa, fi zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fi khairi alqurun, wamekaa katika karne iliyo bora kabisa katika karne zote duniani, karne aliyokuwa akiishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajenda kuu kabisa, kichwa chao cha habari, kaifiyatu at-takhallusi min Muhammad ibn Abdillah, namna gani tutatakhallas, namna gani tutamaliza Muhammad. Ama wajumbe walikuwa zaidi ya 12, japokuwa wabunge walikuwa wengi sana. Bunge lao ni maarufu kabisa kwa jina la Darun Nadwa. Mwenyekiti wa bunge alikuwa akiitwa Amru ibn Hisham. Nickname yake waliokuwa wakimuita wao katika kumfagilia walikuwa wakimuita Abul Hakam, baba wa hekima. Lakini Mtume akampa nickname inayoendana naye, akamuita Abu Jahal, baba wa ujinga. Ndiye alikuwa mwenyekiti wa bunge hilo na mbunge wa kwanza katika bunge hilo. Wa pili alikuwa Abu Sufyan ibn Harb, na watatu alikuwa Umayyah ibn Khalaf, na wanne alikuwa Utbatu ibn Rabi'a, na watano alikuwa Shaibatu ibn Rabi'a, ndugu wawili hawa. Na wasita alikuwa Nabii ibn al-Hajjaj, na wasaba ndugu yake Munabbih ibn al-Hajjaj. Wanane alikuwa Jubair ibn Mut'im, wa tisa alikuwa Tuaimah ibn Adi, na wa 10 alikuwa Al-Harith ibn Amir, na wa 11 alikuwa An-Nadhar ibn al-Harith, na wa 12 alikuwa Abu al-Bakhtari ibn Hisham, wa 13 alikuwa Zam'a ibn Aswad, wa 14 alikuwa Al-Aswad ibn al-Muttalib, wa 15 msimamizi mkuu kabisa wa bunge hilo alikuwa Iblisu Lain. Alihudhuria katika bunge hilo Pasina wito wa aina yoyote. Makuraishi walikaa siku ya Alhamis sambamba kabisa na tarehe 29 mwishoni kabisa mwa mwezi wa Safar mwaka wa 14 wa Hijra, sambamba na tarehe 22 Septemba mwezi wa 9 mwaka 622 walijikusanya koo maalumu baada ya kupita katika process zilizokuwa nyingi na ndefu, wakashindwa kufanikiwa katika kumdhuru na kumfikia na kumtokomeza mtume wetu Muhammad. Falamma hadaru alqaa, walipofika katika bunge lao, wajadu shaykhan kabiran yantadhiruhum inda albab, walimkuta mzee. Katika lugha ya Kiarabu shekhe ina maana mbili au tatu. Shekhe kwanza ni mtu mzima, kama mshairi alivyosema, innama shaykhu alladhi yadubbu dabiba, shekhe ni yule mzee aliyefikia hatua mpaka nguvu zinamwishia, anatembea na bakora. Qur'ani imethibitisha hilo katika suratu Al-Qasas, wale mabinti wawili katika kisima cha Madian walipomwambia Musa, wa abuna shaykhun kabir, kwamba hatuna mtoto wa kiume anaisimamia wanyama hawa, tuko sisi peke yetu na baba yetu ni shekhe mkubwa, bimaana ni mtu mzima sana. Ama maana ya tatu ya sasa hivi, shekhe wanamuita Warabu wa sasa mtu mwenye pesa. Wakamkuta shekhe moja hawamfahamu kabisa, akiwa mlangoni. Walikubaliana kabila maalum wawepo, na kuna kabila au koo ya Bani Attahama wakawakataa wasihudhurie kwa sababu wana udugu na ujamaa na Muhammad ambaye anatakiwa kujadiliwa siku ya leo. Wakasema, mani sheikh, nani huyo aliyesimama kwenye bunge hili? Nani huyu mzee? Angalia alivyokuwa ni hatari huyu mzee, kwa sababu ya chuki zake zilizo dhahiri kabisa juu ya mwalimu wa haki Muhammad. Akasema, shaykhun minan Najd au shaykhun min Najdin. Anasema msina wasiwasi, mimi ni mmoja katika wazee wa Najd. Hakusema, kataja kabila ambayo anakubalika pia kuhudhuria katika bunge hilo. Akasema, samia matta'attum lahu, nimepata kusikia haya ambayo mmeamua kukubaliana kuyafanya siku ya leo. Fahadartu liasma'a minkum, nimehudhuria ili nipate kusikia mjadala wenu. Wa asa an la ahrimakum au uhrimakum ra'yan wa nusha au kama jaa. Anasema na nije na mimi pia, huenda mkapata rai au nasaha nzuri kutoka kwangu. Wakasema naam, ajal, udkhul. Fadakhala, wakamkaribisha na akaingia. Ndugu Waislamu, kamera ya Qur'ani ilikuwa ikichukua matukio yote haya. Ikulu ya mbingu ya saba ilikuwa ikifuatilia kwa makini kabisa kikao kile, na ndani ya kikao kile kulikuwepo na majeshi wasiowezekana ambao Allah amewasifu katika Suratul Mudaththir, akasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayejua vizuri jeshi ya Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Ajenda ikaanza, Muhammad ajadiliwe. Abu Talib amefariki mwaka wa 10, wao wamekaa mwaka wa 14. Kumbuka ya kuwa katika uhai wa Abu Talib walimfuata mara kwa mara na kumwambia tunakuheshimu sana, mtoto wako huyu, mtoto wa kaka yako Muhammad imeshakuwa too much. Walid ibn al-Mughira aliwahi kuthubutu kumwambia Abu Talib, tubadilishane mtoto, nakupa mwanangu Nipe mwanao Muhammad. Alafu kila mmoja amtendee mtoto yule aliyepewa vile anavyotaka. Abu Talib kilichomponza ni jambo moja tu, hakuwa tayari kukubali tauhidi, kutamka la ilaha illa Allah. Lakini alimsaidia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya pili, kauli iliyo maarufu kabisa, waliwahi kuja kwake wakamwambia, tunahisi mtoto huyu wa ndugu yako Muhammad labda kinachomsumbua anatafuta ukubwa. In kana yuridu jahan fanaj'aluhu amiran lana, ikiwa anatafuta cheo tutamfanya kuwa kiongozi wetu, chifu wa miji yote hii, mfalme wetu, naj'aluhu sultanan. Ikiwa anahitaji mali tutajikusanya sote, tutampa mali kiasi ambacho atakuwa tajiri kuliko wote. Na ikiwa anahitaji mtoto mzuri wa kike tutamtafutia mwanamke mzuri katika nchi hii ya Hijazi, tutampa. Kamuulize mwanao tatizo lake ni nini? Akasema, ya am, tatizo langu ni dogo sana, hahitaji gharama, waseme la ilaha illa Allah. Wakasema, ajaala alalihata ilahan wahida, huu ni puuzi na upumbavu kabisa. Miungu yote kayajalia kuwa Mungu mmoja. Sisi tuna miungu 360 na shida zetu zinashindwa kuondoka. Mungu mmoja ataweza vipi? Wakaja tena katika uhai wake, mpaka Abu Talib imefika sehemu akawa anamwambia Mtume, inafika sehemu nitashindwa mimi. Katika kifo chake mpaka Mtume alitamka maneno mazito kabisa, na mfuasi wa Muhammad lazima awe ana msimamo kama wa Muhammad. Akasema, ya am, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal-qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunah. Na akalia sana kupita kiasi Mtume Muhammad baada ya ami yake kumwambia, ujue mimi ni mzee na nishachoka na ninaumwa, itafika sehemu hao wanakuheshimu kwa ajili yangu, mimi nitawaambia bana, fanyeni mnavyotaka. Alilia Mtume akasema, ewe ami yangu, nataka na wewe ujue, wallahi wakiniletea jua wakaiweka katika mkono wangu wa kulia na mwezi katika mkono wangu wa kushoto, amrun mustahil, ni mambo yasiyowezekana mtu kwenda akang'oa jua na mwezi, ili niache da'wa hii ya tauhid ya kuwawasilishia kumjua Allah. Siko tayari kuacha mpaka Allah aidhihirishe da'wa hii na kuipa nguvu, au mimi niangamie kwa ajili ya da'wa hii. Wakati anaondoka analia, akamwita Abu Talib akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, i'mal ma shi'ta, fanya utakalo na mimi niko nyuma yako nitakulinda. Walidhalika Mtume anasema Abu Talib ndio mtu wa mwisho anayeadhibiwa adhabu ndogo kuliko watu wote wa motoni kwa sababu ya kunisaidia sana. Alikataa tu kumkubali Mungu mmoja mzee yule. Adhabu gani anapewa ambayo ni jepesi kuliko watu wote wa motoni, na kawekwa sehemu maalum kwa heshima ya Muhammad. Anavalishwa viatu vya chuma vya moto, akishavalishwa tu ubongo unacheza kama uji. Ndio adhabu kapewa takhfifu kwa kumsaidia Mtume na kumpenda, lakini kilichomponza alikataa kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, alladhina iqtarahu fi hadha albarlaman alkhabith, waliochangia katika bunge hilo ambalo ni bunge iliyokuwa chafu kabisa, kanu thalatha, watu watatu tu. Wa hunaka farqun baina iqtaraha waqtaraa wakhtaraa. Katika lugha ya Kiarabu ukisema iqtaraha kwa he, manake amependekeza. Iqtaraa mwisho kuna ain, manake amepiga kura. Iqtaraha au ikhtaraa, khe mwanzo na mwisho ain, manake ameleta jambo la ajabu. Mtu wa kwanza kabisa aliyepiga kura au aliyechangia alikuwa akiitwa Al-Aswad, sawada Allahu wajhahu fi jahannam. Akasema, ara, mimi naona hivi, an nukhrijahu min baini adhhurina, Muhammad ni kutolewa katika mji wetu, wananfih, na kumfukuza, tumnyang'anye uraia huyu, tumpore passport yetu ya Kiquraish, tumfukuze Makka huyu, alafu thumma la nubali haithu dhahaba wala waqaa, alafu tusiangalie, tusijali wapi atakwenda. Kila wakichangia kubwa lao, kubwa la majini, shetani Iblis aliyekuja katika sura ya mzee wa Kinajdi, anasema wallahi ma hadha lakum bira'yin, wallahi mimi siungi mkono rai hii, hiyo sio rai nzuri. Kwa nini? Ala tarawna husna hadithihi, hamuoni utamu wa maneno yake, wa halawata mantiqihi, na namna matamshi yake yaliyokuwa matamu sana. Huko anakokwenda atakuchafueni kwa maneno na atawazidi kwa maneno, hamumwezi. Hii sio pointi nzuri, achangie mwingine. Na sio mara ya kwanza Iblisi anawaunga makafiri mkono dhidi ya Muhammad. Fi ghazwati Badr ayuha almuslim, fi ghazwati Badrin alkubra, katika vita vikuu kabisa vya dunia, vita vya Badri, vita ambayo haki ilipanda juu na batil kuanguka hadi chini, vita vya ajabu, vita ambavyo wameshiriki malaika 1000 ndani yake, na upande wa pili Iblis akiwa na kundi kama hilo. Allah anasema wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala inni la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Alijitokeza katika vita vya Badri Iblis katika sura ya mwanadamu, katika sura ya Suraqa ibn Malik, akiwa na mashetani zaidi ya 1000 majini wenzake kuja kuwasaidia washirikina dhidi ya Mtume Muhammad na masahaba zake. Mtume alimuona, alimgundua. Masahaba walikuwa 313 na wana farasi wawili na ngamia mmoja, ndio silaha zao, ndio magari yao. Makafiri wako takriban 1000 kasoro kidogo, farasi zaidi ya 70, ngamia zaidi ya 100. Vita ambavyo Mtume alinyanyua mikono na kuomba mpaka shuka ikawa linamdondoka na uweupe wa kwapa zake zikawa zinaonekana. Hakuteremsha mikono mpaka amemwona Jibril anateremka, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Mpaka Abu Huraira na wengine wanasema kabla ya kumpiga adui kwa upanga wangu namshangaa kichwa chake kinapasuka vipande viwili. Nasema vita hivi kuna nini? Mtume alimwambia Allah, usipookoa jeshi hili siku ya leo hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Hawa ndio kufikisha Uislamu mpaka Tanzania. Ndugu zangu, alikuwa anawaambia kwamba leo ni ushindi wa kwenu Makuraish na mimi niko pamoja na nyinyi. Wanamuuliza, wewe nani? Wewe si Suraka? Anaiba sura ya mtu anakuja nayo. Lakini alipoteremka Jibril na malaika 1000, Jibril akawa anapenya na kumtafuta Iblis uso kwa macho, mkubwa kwa mkubwa. Quran nasemaje? Falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibaihi waqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab. Alipokutana na Jibril uso kwa macho, Iblis akasema inni bari'un minkum, niko mbali na nyinyi, siko, simo, naondoka. Kwa nini? Inni ara ma la tarawna, mimi ninaona vitu ambavyo nyinyi hamvioni. Anamjua Jibril, alikuwa akiishi naye mbinguni. Mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Na akaingia mitini na kukimbia, alijidumbukiza kwenye bahari huku analia.
Kwa hivyo si mara ya kwanza Iblis anatoa kampan kwa makafiri dhidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa pili aliyechangia katika bunge hilo alikuwa Abul Bakhtari ibnu Hisham. Akasema, ara an tuhbisuhu wa tughliqu alayhi baban thumma natarabbasu bihi ma sayahduthu alayhi. Mimi ushauri wangu Muhammad ni kukamatwa na kumweka pingu na kumfunga katika gereza iliyokuwa maalumu kabisa, tumwache na kiu na njaa mpaka afe mule ndani. Iblisi anachangia katika kuunga na kukrashi hoja za watu, akasema ma hadha lakum bira'yin, wallahi naapa tena hiyo sio rai nzuri. Watatu kuchangia ndiye sasa aliyemaliza kila kitu na akamfurahisha Iblis, kwa sababu yeye na Iblis na pete na kidole. Abu Jahal akasema inna liya fihi ra'ya, mimi na rai nzuri sana dhidi ya Muhammad. Ma adhunnu annakum qad waqa'tum alayhi, sidhani kama rai hiyo nyinyi mmeweza kuijua, hakuna aliyechangia zaidi ya mimi. Ipi? Sikiliza vizuri. Akasema an na'khudha min kulli qabilatin shaban jalidan nasiban wasitan thumma nu'ti kulla shabin sayfan sariman fayamudu ala Muhammadin fayadribuhu darbata rajulin wahidin fayaktuluhu fanastariha minhu. Mimi naona kila kabila ya Kiquraish tumtafute kijana jemedali, baunsa, hodari, mwenye nasabu nzuri, kabila yake inaheshimika, wakati kwa kati, asiwe kijana aliyechoka anaelekea kwenye uzee. Kabila 40 tuchague kila kabila mtu mmoja, watakuwa vijana 40. Tuwakabidhi kila mtoto, kila kijana mmoja upanga, tena uliokuwa umenolewa vizuri kikali kabisa. Kisha waende wakamkusanyikie Muhammad wamuue. Wakimuua sisi tutapumzika, na ukoo wa Muhammad, Banu Hashim na Banu Abdi Manaf, hawatokuwa na uwezo wa kupambana na makabila yote, kwa sababu fayaftariqu damuhu ala jamii alqabail, damu yake itakuwa imechangiwa na ikaenea katika kabila zote. Anaangaliwa mzee mzima kule, spika wa bunge Iblis akasema arrayu ma qala arrajul, hii sasa ndio rai nzuri sana. Jibril yupo pale anaandika yote haya. Kumbuka Jibril ndiyo aliyenyanyua ardhi katika kipindi cha Nabii Lut, faja'alna 'aliyaha safilaha. Allah alipomtuma akamwambia watu wa Lut wamezidi sana na kufanya machafu, nenda kabebe ardhi na ukaigeuze. Jibril ndiye aliyepiga ukelele mmoja kwa watu wa kijiji fulani waliokuwa wakikataa ujumbe wa mitume, ukelele ukawamaliza. Ndugu zangu, hiyo ndio ikawa rai ambayo imekubalika na kupita. Wakajipanga kutekeleza hayo. Hum yukhattituna wassamau tukhattit, wao wana plani na mbingu nayo ina plani. Abu Jahal ana ramani maalum mpaka amepanga muda na saa na kipindi cha kumuua Muhammad. Mikakati yote imepangwa, na Jibril ana ramani maalumu ya kumtorosha Mtume Muhammad. Ikateremka aya, Mtume kafikishiwa habari kabla hata ya kujua kinachoendelea, na sio mara ya kwanza anapelekewa habari kama hiyo. Kumbuka Umair ibn Wahab na Safwan ibn Umayya walipokaa chini ya jabali siku moja baada ya vita vya Badri kupita. Abu Jahl aliuawa ndani ya vita vya Badri, Umayya ibn Khalaf ndani ya vita vya Badri, wengi katika viongozi wa kikafiri wakafa katika vita vya Badri. Wakasema hakuna Hakuna haja, hamna maana tena ya kuishi baada ya fulani na fulani kufa, hatuna nguvu tena. Mmoja akasema, wallahi laula dainun alayya wa iyalun akhsha alaihim, wallahi ningelikuwa siogopi madeni ninayodaiwa na watoto wadogo ambao wananitegemea, ningejitoa muhanga kwenda kumuua Muhammad. Safwan akamwambia, deni zako nitakulipia mimi na ninakuahidi watoto wako nitawalea mimi. Katekeleza hilo. Sasa Muhammad auawe kwa siri. Aliondoka na upanga wake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa kwanza kumuona, mnamfahamu ni nani? Msimamizi wa ulinzi zama za Mtume Muhammad, waziri wa ulinzi alikuwa huyo, waziru difaa alikuwa akiitwa Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Alipomwona akasema, wallahi hadha aduullahi Umair. Anasema Umair huyo anakuja, na naangalia upanga wake ni upanga wa shari. Alipomfuata akamwambia, umefuata nini huku wewe? Akasema, nimekuja kuangalia hawa mliowateka katika vijana wetu, kuja kukuombeni muishi nao kwa uwema, jamani, mateka hawa. Lakini Umar akamkamata akampeleka kwa Mtume. Mtume akamtazama akasema, Umair, ma jaa bika, umekuja na nini wewe? Anasema, nimekuja kukuhusia Muhammad, ishi na watu wangu vizuri uliowateka katika vita vya Badri, mateka yale. Kwa sababu mtume wetu katika mambo aliyopewa ambayo hakupata kupewa nabii yoyote kabla yake wala mwanadamu yeyote, katika mambo matano aliposema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa matano hajapata kupewa yoyote kabla yangu. Nusirtu birru'bi masirata shahrin wa uhillat liya alghanaimu wa ju'ilat liya alardu masjidan wa tahura wa u'titu ash-shafa'a wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Katika matano aliyopewa ambayo hakupata kupewa nabii yoyote ni alghanaim, mali zile ngawira. Mitume waliopita wakipigana vita na maadui, zile mali ambayo wanaacha maadui hawaruhusiwi wao kuyachukua, wayaache maadui waje wayarejee wayachukue. Ila Muhammad kaambiwa hata wake zao ukiwakamata vitani, halali wenu nyinyi wachukueni. Sasa ndugu zangu, Mtume akamwambia, wewe Umair ni muongo, mimi nitakwambia kilichokuleta. Saa fulani majuzi ulikaa chini ya mlima fulani, wewe na Safwan ibn Umayya mliongea kadha na kadha na kadha, akakulipia madeni zako na akakuahidi kuwalea watoto wako baada ya wewe kufa watakuwa mayatima. Uongo si kweli? Akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallahi wewe ni mtume, hakuna aliyetusikia, tulijifungia sehemu maalumu sisi. Sasa Qur'ani imeshajua, Jibril ameteremka, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyokuwa maarufu, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka we Muhammad, waliokufuru walipokaa na kupanga mikakati migumu na mibaya kabisa dhidi yako, kila wakileta hila na mikakati na mbinu dhidi ya Muhammad, Allah alikuwa akizipindua. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wao walipanga mikakati na vitimbi, Allah naye akapindua hila zao na vitimbi vyao, na Allah ni bingwa wa kupindua. Akasema wamakaru wa makarna.
Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Aya nyingi kabisa, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kumbuka we Muhammad anamwambia kabisa, walikaa sehemu fulani na wakajadiliana na wakatoa rai tatu. Kwanza kabisa, liyuthbituka, wakufunge, wakudhibiti, au yaktuluka, rai ya pili wakuue, au yukhrijuka, rai ya tatu wakufukuze na kukutoa kwa nguvu katika mji wako wa Makka. Wayamkuruna wayamkuru Allahu, na walikuwa wakifanya kabisa mikakati mibaya na vitimbi, na Allah na yeye akawapindua akawaharibia. Wallahu khairul makirin. Ya Muhammadu rabbuka ya'muruka alla tabita al-lailata fi farashika. Ewe Muhammad, Jibril huyo, Allah anakuamrisha usiku wa leo usilale katika kitanda chako wala chumba chako. Hivi mimi na wewe leo mtu anapanga chumbani kwako aje kupulizie sumu kwenye dirisha, sumu ondoka babangu wewe. Nani akukwambia wewe? Wallahi, mpaka katika vita vya Khaibar mwanamke mmoja wa Kiyahudi alimwalika Mtume Muhammad na kumchinjia mbuzi, na akajua alikuwa akipenda mikono ya mbuzi, akamchanganyia sumu ili amue Mtume Muhammad. Lakini Allah alishapanga jambo lake. Mtume alichukua masahaba, alikuwa hana tabia kwenda peke yake, kwa usalama wake, kwa roho yake iliyo nzuri, alikwenda na baadhi ya masahaba kula nyama ile. Wallahi amekula luqma luqmatain, tonge moja na tonge mbili, nyama ikakataa katu katu Mtume Muhammad kuendelea kula, hatta nataqa al-lahmu wa qala la taakulni ya Rasul Allah fa innani masmumun. Nyama inasema, ewe Mtume Muhammad, usiendelee kula, wamenijaza sumu hawa jamaa. Inna a'daa Muhammad yaqulu ahadu ahli al-ilmi law taraka al-kilabu nubahaha walhamiru nahiqaha والثعالب مكرها والديك صراخها ما ترك أعداء Muhammadin adawatahum liMuhammad. Kama mbwa ataacha kubweka, punda akaacha kutoa kelele, bweha akaacha vitimbi vyake, jogoo akafunga mdomo hawiki tena, maadui wa Muhammad hawatoacha uadui wao dhidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tokea amefariki karne ngapi hivi sasa? Juzi juzi tu kajitokeza mtu mmoja ambaye hata kutawadha hajui. Ametengeneza choo kizuri, ndani kina marumaru, kina kila kitu, ukiingia waweza kulala mule ndani, choo kilivyokuwa kizuri. Lakini badala ya kunawa na maji ananawa na tishu. Namna alivyokosa akili, akaenda akachora chora vikatuni vyake, akasema huyu ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa amembebesha mabomu kichwani kwake, na akasema huyu ndio gaidi, ndio kubwa la magaidi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi wafuasi wa Muhammad wangapi waliotoa chozi kwa hilo? Wangapi waliosimama akaswali rakaa mbili wakasema Allahumma shulla arkana, ewe Allah mjalie mwili wake upooze, apate ugonjwa kuparalyze ule. Wangapi? Kajitokeza Msomali mmoja Denmarki huko, akamtafuta akataka kumchoma kisu au pengine kamchoma, amekamatwa na kuhukumiwa miaka 9, na akitoka tu jela anarudishwa vitani kwao Somalia. Kumbe hawajui kwamba Mtume Muhammad pale aliko wala hana habari yoyote na wao. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume kupitia kwa Jibril asilale katika kitanda chake, alale mtu mmoja anaitwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, Mtume akampa shuka yake ya kijani zito kidogo iliyotoka Yemen, Ndio shuka alikuwa akipenda kujifunikia. Akasema jifunike na shuka yangu, usiwe na wasiwasi, hutopata madhara, hawatoweza kukufanya chochote. Walaqad sadaqa ash-sha'iru haythu qala wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawafu kulluhunna amanu. Mshairi anasema jicho la Allah likiamua kukulinda wewe, popote pale lala wewe, kila kinachotisha kwako kitakuwa ni amani kwako. Na Mtume ametoka jua ikiwa inawaka waktu dhahira, amekwenda kugonga katika nyumba ya Abu Bakar as-Siddiq. Abu Bakar aliposikia ni Mtume akasema, wallahi si kawaida yake kuja muda kama huu, kwa vyovyote kuna jambo ambalo limemleta Mtume wa Mungu. Alipomfungulia Mtume akamwambia, naomba hao wote waliopo humu ndani watoke na jambo muhimu na wewe. Abu Bakar akasema, wewe Mtume, hawa ni ndugu zangu, wala usiwe na wasiwasi nao, wewe sema tu. Mtume akasema, Allah ameniamrisha kukimbia na kuhama usiku wa leo, sitakiwi kulala katika chumba changu. Jamaa umepanga 1 2 3, na nimeambiwa wewe kuwa ndiyo kuwa bodyguard wangu. Hatta baka Siddiq radhiyallahu anhu, mpaka Abu Bakar akalia. Aisha anasema, ma raaitu rajulan baka min alfarahi illa Aba Bakr au illa Abu Bakrin, sijawahi kuona mwanadamu akilia kwa furaha kama alivyolia Abu Bakar as-Siddiq. Akasema, suhba ya Rasulullah, ina maana nimeteuliwa rasmi mimi kuwa sahiba wako. Akasema naam. Akasema tuondoke, lakini sina usafiri mimi, mnyama wangu simuoni. Abu Bakar akamwambia, ndani nina farasi wawili, moja wako moja wangu, tuondoke Mtume. Mtume akasema, maadama ni wako basi nitakulipa gharama yake. Ndugu Waislam, Ali ameandaliwa kulala pale. Jibril anawaongoza, anawaambia piteni kulia, piteni kushoto, tokea huku. Ramani aliyopewa ameambiwa kituo cha kwanza akakae siku 3 katika pango iliyokuwa ikiitwa Gharu Athawr. Kuna Gharu Hira, pahala ambapo Qur'ani imeteremkia, na kuna Gharu Athawr, pahala ambapo Mtume Muhammad ameweza kujificha. Njiani alikutana na mchunga mbuzi, akawa anamuuliza vizuri zile njia mpaka wakaweza kufika. Angalia ulinzi wa Allah unavyotisha. Buibui akaja akafanyaje? Akatanda, ishara ya kuwa. Walidhalika ulama wanasema Allah anatisha sana, hana sera anapofanya jambo akafanya kwa ukubwa wa majeshi, huwa anatumia vijeshi vidogo vidogo tu. Mfano Namrud ibn Kan'an, mfalme aliyomsumbua Nabii Ibrahim. Ibrahim anasema inna Allah yuhyi wa yumit, akasema wa ana uhyi wa umit. Allah anaua na anafufua, akasema nami vile vile naua na nafufua. Akamchukua mtu mmoja akamchinja, akasema huyo nimemuua huyo. Kamwambia wa pili, nenda, nimekusamehe, nimemfufua huyo. Ibrahim akamwambia Allah ana sera ya kuleta jua kutoka wapi? Mashariki, Inaangukia wapi? Magharibi. Wewe kesho asubuhi shindana naye, itoe magharibi, yeye atoe mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akadhalilika huyo bwana. Allah alipotaka kumwangamiza akamtumia mbu. Wewe ukifanya hivi unampiga ukiwa kitandani, si unafanyaga hivi Kaja tu ti mpaka puani, vuruga vuruga ubongo wote ule, kila akimkuna jamaa anakunwa kwa nje ajisikii. Mwisho yuko hapa, nipigeni, anapigwa chuma mara huku mara wamempasua kichwa, akammaliza kabisa Mungu wao. Firaun kamalizwa kwa kitu gani? Maji, bahari, sio? Musa akaokolewa. Firaun anamtafuta Musa, Allah akamwambia usiwe na shida sana, mimi nitakuletea mpaka nyumbani kwako. Kamletea mpaka nyumbani kwake, kamlea. Baadhi ya ulama wanasema Musa alikuwa na nguvu kuliko mitume wote. Hadithi iliyokuja katika Bukhari, muda wake wa kufa ulipofika, Israil malakul mauti alipomteremkia anataka kuchukua roho yake, alikuwa akipenda kuja katika sura ya binadamu kwa mitume, akiwaarifu kabisa, bana lala kabisa na kuja kuchukua sasa hivi.
Musa alimpiga ngumi Malakul Maut, kampiga ngumi, kamangusha jicho, kaubeba jicho lake mkononi, karudi kwa Mungu, umenituma kwa mja asiyependa kufa, angalia na kantia chongo bwana. Allah anamrudishia jicho, ambaye arudi kwake, amwambie bwana, muda umefika bwana. Wa ulama wanasema nguvu za Musa za kubeba kifuniko cha Madian, kisiwa cha Madian, kisima ambacho kifuniko chake kilikuwa kikibebwa na watu 10, yeye anabeba kwa mkono mmoja, kwa sababu alikuwa akiishi katika nyumba ambayo kuna raha, msosi mzuri alikuwa anakula. Angelelewa na mama yake, nafikiri angekuwa na nguvu hizo pengine. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ni bingwa sana. Ibrahim alimuokoa kwa kitu gani ndugu zangu? Moto aliuambia kuwa baridi na salama. Ibrahim anasema maisha yangu ndani ya moto ni bora kuliko maisha yangu uraiani. Wallahi natamani nirudi tena nikaishi mule ndani. Yusuf alayhi salam alidumbukizwa kwenye nini? Kisima, lakini hatimaye ikawa vipi? Allah ndio kajalia kuwa usalama wake pale ambapo wanyama wanashindwa kufikia. Wangemtupa porini angeliwa huyu, lakini akasema mwekeni humu ndani, usalama wake pia. Wamekuja, wamechunguza, wamemkosa. Watu wawili ndio walikuwa wakileta habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alilala siku tatu katika pango kabla ya kuelekea Madina. Abdullah ibn Abu Bakar au Abi Bakr, mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq. Walidhalika hakuna sahaba aliyesifiwa na kutajwa ndani ya Qur'ani kama Abu Bakar as-Siddiq. Walladhi jaa bis-sidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Alladhi jaa bis-sidqi huwa Muhammad, walladhi saddaqa bihi huwa Abu Bakar, walidhalika summiya bis-siddiqi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Suratu An-Nur, Abu Bakar huyo. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Abu Bakar huyo. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda, Abu Bakar huyo. Kipenzi cha Mtume Muhammad huyo bana. Aliulizwa katika hadithi, nani unampenda sana katika watu wako? Hakuelewa vizuri, alidhani wake zako, akasema Aisha. Akaambiwa tukusudie wake zako sisi, tunakusudia masahaba zako hawa wa kiume. Akasema idhan abuha, basi baba yake Aisha. Nani baba yake Aisha? Abu Bakar. Hatupaswi sisi kuwalaani watu kama hawa kabisa, watu waliofanya kazi kubwa sana katika dini ya Allah. Na ulamau ahlu sunna wal jamaa na maimamu wote wanakubaliana, at-ta'nu fi sahabati huwa ta'nun fi sharia, kuwatia dosari masahaba na kuwatukana ni sawa na kuitukana sheria nzima ya Kiislamu na kumtukana Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Mtoto wa Abu Bakar Abdullah amekuwa ni mpelelezi, anasikiliza yale yanayosemwa, anayapeleka jioni kule kwenye pango. Na Asma'u binti Abi Bakar wa hiya fi shahriha tasi' ayuha almuslim, akiwa mjamzito mwezi wake wa 9, akipanda kwenye mlima na kushuka, akipeleka chakula na maji kwa Mtume na baba yake Abu Bakar. Abu Jahal alipomkosa Mtume katika njia zote, alirudi kwa Abu Bakar akagonga mlango. Kwanza wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka wakati wa hijra, alipewa silaha. Ndio maana nikakwambieni huwa hapendi kutumia Allah silaha kubwa kubwa. Ukimwona mtu anatumia silaha kali, ujue anakaribia kuishiwa huyo. Au hamjui hilo? Alimwambia Mtume, wachukua michanga tu wamwagie, watakuwa cha pombe wote, watalewa sasa, watakuwa miteja wote hawa. Vijana 40 walizunguka nyumba, Mtume yuko ndani na Ali anaambia lala hapa na kuweka mimi usitoke, anakulinda mtu wao humuoni tu. Mtume sema nitatokaje, jamaa wamezingira nyumba bwana. Jibril anamwambia wewe toka tu, chukua mchanga wamwagie. Kawa wamwagia mchanga huko, anasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, wakawa vipofu kwa muda. Anasema Ibn Hisham, Na Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya anasema walilala mpaka kidevu kaa kimeangukia kwenye kifua, ishara kwamba usingizi mzito. Mpaka akapita mtu mmoja akawaamsha, nyie vipi kwenye nyumba ya Muhammad wote mmezunguka? Wakaamka. Asema tunamsubiri, asema jamani, yani Muhammad kawaenjoy kawachezea kweli kweli hapa leo, kashaondoka siku nyingi, kila mmoja angalia kichwa chake kuna mchanga, kuja kupangusha kweli mchanga. Da, huyu jamaa hatari. Allah anamwambia wallahu yasimuka minan nas, Allah atakulinda na matatizo ya watu. Ndugu zangu, wakachungulia kwenye nyumba ya Mtume, wakasema mbona yule kalala? Wakavamia nyumba, kavunja milango, kuingia ndani ilikuwa sio tu kuchoma, hujui nani kalala mule ndani. Na Allah kashamlinda Ali pia. Wakatoa shuka kumwona Ali ibn Abi Talib. Cha ajabu Ali hawakumdhuru, wamemlaumu, wewe ni mjinga, tungekumaliza hapa sisi. Yuko wapi huyu jamaa? Sasa mimi kaniamrisha Mtume wa Mungu nilale hapa, sijui kaenda wapi. Wamerudi kwa Abu Bakar, wamemkosa. Asma akafungua akiwa mjamzito, baba yako yuko wapi? Baba yako ndio anamtorosha torosha huyu Muhammad, yuko wapi? Akasema wallahi sijui mimi. Abu Jahal alimpiga kibao mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq, Asma akiwa mjamzito, mpaka alimpasua shavu lake na akatokwa na damu. Alikuwa mal'un sana Abu Jahal. Abu Jahal siku moja katika viwanja vya Al-Kaaba anasema wallahi leo Muhammad akija kufanya ibada zake ndani ya msikiti wa Makka wa Al-Kaaba, mimi namkanyaga akiwa amesujudu, nakanyaga shingo lake kwa nyuma, nitamdidimiza akiwa amesujudu. Wakawa wanamshangilia Muhammad, akaja akiwa amesujudu, akataka kufanya hivyo. Ghafla anashangaa shimo tu limejitokeza la moto, karibia adondokee. Anarudi nyuma, anaambiwa vipi? Anasema jamaa hamumwezi huyu, jamaa ni mchawi sana. Mtume aliporudi na masahaba, kitu gani kilichotokea? Anasema wallahi lau taqaddama khutwataini lakhtatafatuhu almalaikatu ayanan, wallahi angesogea hatua mbili tu mngeona live malaika wanavyomgombania Abu Jahal. Bahati yake karudi nyuma, akamkodi mtu siku nyingine, akamwambia chukua utumbo wa mbuzi na mavi mmagie Mtume akiwa katika tahiyat. Akammagia. Fatima anakuja analia, anamsafisha baba yake. Alipata tabu sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili yetu. Ndugu zangu, niwe wa mwisho mwisho kabisa kumalizia, na baada ya siku tatu kuishi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Gharu Thauri, amri ikatoka tena moja kwa moja aelekee Madina. Nanyi mnafahamu yaliyotokea Madina na kupokelewa na mpaka ameweza kufia katika mji wa Mtume Muhammad, katika mji wake Al-Madina Al-Munawwara. Ndugu Waislam, kila ambaye anamsumbua Mtume Muhammad, na wallahi tuombe uhai na mtaniambia huyu aliyechora katuni na watakaochora na watakaosema kitu kibaya dhidi ya bwana mkubwa huyu Muhammad, raisi wa manabii na mitume, sayyidul khalqi wa habibul haqq, mwisho wake ni mbaya. Kulikuwa na sahaba alisilimu, Mtume alimchagua, alikuwa mwepesi wa kuandika na kuhifadhi, akamfanya kuwa miongoni mwa watu wake wa karibu na waandishi wa Mtume. Akahifadhi ndani ya miezi miwili mitatu Suratul Baqara na Alu Imran. Na Mtume alikuwa na sera, atakahifadhi Baqara na Alu Imran anakuwa ana hadhi, ana cheo. Na akasema siku ya Kiyama Al-Baqara na Ali Imran zitakuja kama wingu mbili, zitawaokoa watu wake. Katika vita fulani, sahaba yule alimsaliti Mtume kwa sababu ya mwanamke. Na wanaomsaliti Mtume kwa wanawake wengi Dar es Salaam wako wanabadili dini maksudi tu kwa sababu yule mwanamke mzuri sana. Bora afanye hivyo, akaamua kumchafua Mtume. Akasema siri zake hizi nilikuwa nikimwandikia, kwanza hajui kusoma kuandika, tunamwandikia si, akamdhalilisha Mtume. Mbingu inachukia.
Kama ilivyochukia wakati wa Taif walivyompiga mawe kuanzia kichwani mpaka miguuni, damu tupu. Jibril anateremka anamwambia, nimeamrishwa nichukue idhini kwako niwabamize na majabali mawili hawa Makuraishi niwamalize. Imekuwa too much, wanakupiga mawe mtume wa Mungu mpaka unalia hivi. Anasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wahurumie hawa hawajui chochote. Natarajia Allah kuleta kizazi kitakachosaidia dini hii kupitia katika migongo yao. Alikuwa na huruma sana mtume. Ndugu zangu, sahaba yule Allah akasema, mtume akamwombea dua kama alivyomwombea mtoto wa Abu Jahal. Mtoto wa Abu Jahal alimsumbua mtume, akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Allah. Mpaka mtume anaomba dua anasema alaika bi Abi Jahlin, alaika bi Walid ibn al-Mughira, ewe Allah muangamize fulani kwa jina mtume. Wa kana bil mu'minina rahima, mwingi wa huruma huyu, mpaka akiomba ujue kaguswa sana. Mtoto wa Abu Jahal, Abu Jahal anasema dua ya Muhammad hairejeshwi. Akaamua kumlinda mtoto wake, kawawekea wanaume zaidi ya 10 wanamlinda, akitembea, akilala, wanamzunguka, wanalala naye. Wanahofia nini? Allah. Mtume kamwomba Allah na kuomba, ya Rab, mtoto wa Abu Jahal ananinyima raha mimi huyu, msalitishie mbwa katika mbwa wako, jeshi katika jeshi lako. Moja ya masiku akiwa amelala na amezungukwa kwenye hema, wamejazana askari watupu, alitokea mbwa wa Allah na alimchukua katikati yao na akaondoka naye. Walid ibn al-Mughira alimsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallam, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida. Alipewa mali wa watoto 10 wa kiume, akawa ni mkaidi sana kwa aya za Allah. Akamwita Mtume ni mchawi mwenye kurithi uchawi kutoka kwa babu zake. Allah alimwadhibu akasema, fala tuti' almukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Fakhtalafa alulamau fi kalimati azzanim, wanawachuoni wameikhtilafiana kupita kiasi kalima ya zanim manake nini. Katika ikhtilafu hizo imekuja kauli ya Ikrima, zanim manake mtoto wa zinaa. Walid ibn al-Mughira alikuwa na heshima sana katika ukoo wake, kwa sababu alikuwa na pesa. Tunafahamu mtu mwenye pesa kule Dar es Salaam siku hizi mnawahitaji, anaweza kawa kijana mdogo tu miaka 30 35, anaitwa nani? Mzee. Kwa ndo alikuwa mzee sasa wakati huo yeye Walid ibn al-Mughira bilionea. Quran nasema waja'altu lahu malan mamduda, heshima kubwa. Kumbe Qur'ani inajua baba yake mzee Mughira hakuwa mwenye uwezo wa kuzalisha na alikuwa tajiri. Mama yake akaamua kwenda kutoka nje ya ndoa na kutembea mchunga mbuzi dhalili ili apate mimba aweze kumkamata vizuri tajiri yule mzee Mughira. Wako wanachuoni wanaosema hivi na wako wengine wanasema hapana, haikuwa hivyo. Mimi nichukue kauli hii moja tu. Qur'ani ilipoteremka ni mtoto wa zinaa, alichukia hadhi imeteremka pale pale, yeye mwenyewe mtoto wa haramu, kamsumbua Mtume. Allah kaingilia kati, anamsaidia mtume wake. Kilichofanyika ndugu zangu, kaja na upanga mpaka kwa mama yake, mimi leo nakuua na kumaliza. Man huwa abi, baba yangu ni nani mimi? Niambie kweli. Mama anasema hapana, analia, anasema ni ahidi. Akasema naapa kwa Lata na Uzza na kwa Hubal, kwa miungu yangu, sitokudhuru kiniambia ukweli. Akamwambia, mwanangu, niliyoyafanya nimefanya kwa maslahi yako. Leo una heshima na mali kwa kurithi kwa mzee fulani. Yule mzee alikuwa ndio mume wangu mimi, hakuwa baba yako, lakini alikuwa hana uzazi. Tokea siku hiyo kanywea bwana mkubwa, Hakuna tena kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba aliyertadi akamsumbua Mtume, akamtaja Mtume vibaya, dua ya Mtume ikaleta tija, akafariki ghafla akiwa kafiri. Kisa akampenda mwanamke wa kizungu mwenye macho ya wazungu. Na macho gani shekhe? Eh? Macho ya paka. Yaani paka dada zetu siku hizi nao wamedata, wanatafuta kuwa mapaka na wao wananunua kabisa, anapachika humu ndani, wanasema halali, ulama wameruhusu hii halali. Halali, unabadilisha maumbaji ya Mola wako, unamwambia Mungu umekosea sana, ungenipa jicho kama hili zuri kama la mzungu, sikumkosoa Mungu huko. Tena ina madhara, hatakiwi kukaa kwenye joto, kwenye jiko, ni plastiki inaweza kuyayuka ikamtia upofu hapo kwa hapo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Yuko nje, wanakuja namzika tena, ugomvi. Wanasema ni vitimbi vya Muhammad na watu wake, wanamfukua. Binadamu gani Muhammad? Muhammad anaitwa al-insaniya. Muhammad ni utu, mwenye kujua utu na ubinadamu. Muhammad huwa al-insanu al-kamil, ndio mwanadamu aliyokamilika kuliko wanadamu wote. Amesifiwa na mtu mmoja akasema, wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Mwingine akasema balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasunat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi.
Sallu ala Muhammad.
Mtume ameitwa sirajan munira. Katika lugha ya Kiarabu jua, Qur'ani inasema wajaala shamsa siraja. Lugha ya Kiarabu siraj ni taa inayotoa mwangaza lakini inaunguza. Jua sinaunguza eh? Sio jamani, hata taa hii mimi inaniunguza. Lakini Muhammad, Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan. Kwa nini kasema munira? Manake taa ya Muhammad sio ya kuunguza, ni taa inayoleta mwangaza isiyokuwa na madhara ndani yake. Wa sirajan munira, yenye nuru na sio yenye mwangaza yenye kuunguza. Angalia jua, hakusema wajaala shamsa sirajan munira, hakusema hivyo. Mwanachuoni mmoja anasema ukileta Muhammad na mitume wengine ni tofauti kabisa. Musa anaomba anasema qala rabbi shrah li sadri, nikunjulie kifua. Mtume bila kuomba anaambiwa alam nashrah laka sadraka. Masahaba siku moja walikaa wanaulizana, sasa jamani, hivi Ibrahim kaitwa Khalilullah, Musa Kalimullah, Suleiman kapewa ufalme wa ajabu, upepo unaongea, rudi huku, nenda kule, unatimua sana vumbi, tokea upande ule, ni bebe, upepo unambeba, majini wanamjengea nyumba, ufalme mkubwa kapewa. Isa anatamba anasema mimi nimeumbwa kwa uwezo wake, sina baba. Haya, hebu sisi tuangalie na mtume kawazidi nini masahaba wale. Akatokea akasema laqad sami'tu ma taqulun, nimesikia mliokuwa mkiyasema, nitakujibuni mimi. Ikiwa Ibrahim amekuwa ni Khalilullah, mimi ni Habibullah. Ibrahim ni Khalil, rafiki wa Mungu, sio? Mimi ni kipenzi cha Mungu. Wal habibu afdalu min al khalil, na kipenzi ni bora kuliko rafiki. We mpenzi wako, kipenzi chako na rafiki yako si tofauti. Ikiwa Musa Mungu amezungumza naye, innama kallamahu min warai Sina au min warai hijab, min warai Sina fil ard. Allah amemsemesha Musa chini ya ardhi katika mlima wa Sina Misri, lakini alipotaka kuzungumza na Muhammad kampa ofa maalum, kampeleka mpaka mbingu ya saba akazungumza naye. Amekanyaga carpet na zulia ambayo hajawahi kukanyaga kiumbe yeyote kabla yake, japokuwa hakumuona. Kwa hadithi ya Aisha akasema nurun anna arah, ni nuru tupu, sikuweza kumuona. Akamwambia kama Suleiman kapewa yote haya, Muhammad kapewa Qur'ani, muujiza wenye kudumu mpaka hivi leo, ndani yake kuna kila kitu. Na ikiwa Isa kaumbwa kwa sababu ya uwezo wa Mungu tu, basi Allah hakubali mja kusema la ilaha illa Allah mpaka aseme Muhammadun Rasulullah. Laqad qarana ismahu bismihi, ameunganisha jina lake na jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimalize namaliza na huyo sahaba. Kila wakimzika anatoka. Al-ardu, ardhi ikawa inamkataa mtu yule. Sikutaki, ardhi inasema sikutaki. Kwa nini? Umemdhalilisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichotokea, Mtume anasema wallahi sio sisi, wekeni mlinzi mtaona nyi wenyewe. Akawekwa mlinzi, analinda nini? Kaburi. Mnajua makaburi yanalindwa eh? Hata hapa kuna makaburi hapa yanalindwa. Jamaa akaanza kulinda kaburi, kaburi inapasuka, anatoka inamtema. Maaskari kwa nini wasiingie mitini? Wakasema hii sio jambo la kawaida. Akaachwa pale pale akiwa anadhalilika, analiwa na wanyama. Kwa nini? Kwa kumtukana Mtume na kwa kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tumuombe Allah atupe uhai na uzima, tushuhudie kila aliyemdhalilisha Mtume Muhammad, awe Mtanzania mzungu, Mtanzania aliyemwita Mtume Muhammad ni mpenda wanawake, kafa kwa ukimwi, Allah tuonyeshe na yeye atakavyokufa kwa ngoma hiyo ya ukimwi, na wengine wote. Mpaka hapa ndugu Waislamu, ikiwa muhadhara wangu na mapungufu munisamehe sana, kwa sababu subhanallah, tokea tarehe 20 Disemba mwaka jana nilikuwa ni mtu wa kuzungumza tu. Nilikuwa nchini Mombasa, Malindi, Lamu, takriban zaidi ya mihadhara 20 peke yangu tu nilikuwa mwenye kuzungumza. Nikarudi tena Dar es Salaam wiki moja, nikarudi tena Vanga mpaka Tanga, juzi tena Zanzibar. Najihisi mpaka uwezo sina na sauti yangu imekwisha. Kwa hiyo kama kuna mapungufu basi ni uchovu wangu na udhaifu wangu. Kama kuna mazuri ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwake. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwa na masuala matatu katika mada iliyozungumzwa. Mada ni bunge la Makuraish dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la kwanza kulia, la pili katikati, la mwisho kushoto, kama yapo masala iliyo ndani ya mada iliyozungumzwa. Bismillah. Suala liwe ndani ya mada, bunge la Makuraish dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Suala anasema katika kamiti, katika ahlul mashauri katika maisha yake kabla ya kufa. Hili ndio swali.
Naam, wapo waliosilimu zaidi ya miaka 21, na Allah akampa plani mtume kwamba huyu naye ukitaka kumteremsha kidogo, kupunguza uadui wake, hebu muolee mtoto wake. Akamuoa Habiba mwanaye Abu Sufyan, hatimaye alisilimu. Kwa hiyo wako waliosilimu, miongoni mwao ni Abu Sufyan ibn Harbin.
Swali la pili katikati, kama lipo. Hakuna swala upande wa kushoto.
Aliambiwa asilale pale, akimbie. Sasa nilikuwa nataka tu muadhiri atufafanulie kidogo, labda kuna hikma gani hapa ya kuambiwa awakimbia watu ila hali walikuwa ni binadamu, na huyo aliyoambia awakimbia watu ni Mwenyezi Mungu. Kuna hikma gani hapa? Labda tupate ufafanuzi.
Anauliza mwenye kuuliza kwamba ilipokuja wahi wa Mwenyezi Mungu kwa Jibril akamwambia Muhammad aondoke usiku huu asilale katika nyumba hii na ampishe Saidina Ali alale pale. Sasa wale ni binadamu tu, na huyu aliyotoa habari hii ni Jibril aliyetumwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa kuna hikma gani? Ndio swali lake.
Mpaka mtume asumbuke mbio mbio, akimbie kufanya hivi. Lihikmatin, Allah subhanahu wa ta'ala kayafanya hayo kwa hikma. Vinginevyo alikuwa na uwezo wa kumpaisha kama alivyompaisha Isa.
Isa si alimkuta kama hayo, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, alimpeleka mbinguni moja kwa moja. Moja katika hikma alizotumia Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya hayo, kwanza kukupa mazingatio wewe na mimi kujua yaliyojiri. Pili, kuwapa ibra na makafiri wenyewe, kile kitendo cha kumwagiwa mchanga, kulala wakawa mateja kwa masaa mawili matatu, kudhalilishwa kwao. Tatu, tayari Allah alishapanga mtume awe ahamie wapi? Madina. Kwa hiyo ni masala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga kwa hikma zake na kwa sababu zake. Vinginevyo kwa uwezo, ana uwezo wa kufanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kayafanya hayo kwa mimi na wewe tupate kwanza sira hii, awadhalilishe wale makafiri. Sio swali hilo tu, swali ilikuwa ni kwamba mbona pale hawakumua Ali mpaka wamefunua? Kafiri na huruma, si ilikuwa ni kata na funua tu. Kwa hiyo Allah alishapanga kila kitu katika hayo. Shekhi lakini ataongezea.
Insha Allah. Funzo kubwa lililopo katika tukio hili ni kwamba wewe wa sasa hivi sio ukasema kwamba huyo mtume mwenyewe alitolewa na Mwenyezi Mungu, mimi ningetoka mbinguni. Wewe unatoka. Ilibidi bwana mtume atumie kitu kinachoitwa natural causes, sheria za kimaumbile. Ainue mguu, amkiuke mtu, anyatie, afungue mlango kidogo kidogo, atoke nje, aubane, aokote mchanga, usomee. Wewe unaweza hayo, wewe hayo tunaweza. Sio kasema kwamba mambo tufuate mtume, lakini mtume mambo mengi kafanyishwa kama Isa kafa, hakuna akafanya mambo yote kwa kibinadamu. Na zaidi tukio zima hili la kisa hiki, ndugu Waislamu, sio kwamba tumeambiwa sisi tunahadithiwa akafanya hivyo tunacheka tunacheka. Tunatakiwa tuzingatie nini? Mazingatio. Mazingatio katika ile Darun Nadwa pale, kwanza kabisa kukufundisha wewe kwamba ukae ukijua shetani wa kijini na wa kibinadamu lao moja, na maisha wanakaa dhidi yako Muislamu, sio bwana mtume tu, mpaka sisi. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni yuhuna ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Hii ndio sera ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wanashirikiana mashetani na hawa waganga hawa waganga watu wa mnajua tena, hatajuaje yule? Hawezi kujua yule, anapewa wahi, lakini si wa Mwenyezi Mungu. Sasa anapewa maneno na shetani wenziwe wa kijini. Kwa hivyo haya mambo yapo, wanashirikiana, na walipokaa pamoja, kwa kuwa jambo lilikuwa kubwa mno dhidi ya mtume, kama Sheikh alivyohadithia, ilibidi zitoke hoja tofauti, na mwenyekiti akapata akawa na kazi ya ku overrule, yani kukataa hoja kwamba hii haiwezekani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyohadithia katika Al-Mudaththir kama sikosei, akasema yule mwenyekiti kile anachoambiwa, anasema innahu fakkara, alifikiri, wa qaddara, na akapima anachoambiwa. Fakkara wa qaddara thumma kutila kaifa, kisha vile alivyofikiria kaangamia, sivyo kabisa. Thumma nadhara, maana kaangalia chini, anafikiri, hoja imetoka, tuseme mchawi, kafikiri sema mtu mbona unaleta hoja za kitoto? Mchawi atakuwa Muhammad, mtu anaonekana kabisa mtu na shughuli zake, mtu hivi bwana. Basi tuseme labda, tuseme nani hoja ya pili? Ina maana yote ishapita yale. Hoja ya pili ilikuwa nani kama si mchawi? Mtunga mashairi, mwana Bongo Flava. Sema mbona hivi jamani? Mwana Bongo Flava. Nasema hapana, Bongo Flava unaika suruali nusu ya makalio, hawezi mtume, mtume hayuko hivi jamani. Semeni maneno yaingia akilini. Ndio ile inafakara wa qaddara fakuta thumma nadhara, kisha akainua kichwa hivi anatazama walio mbele yake, anaona kama watu ambao hawana mawazo, hawana akili, hawampi mawazo mazuri. Thumma abasa wa, kisha kakunja uso kama mchonga meno anataka kutoa hoja kubwa. Thumma abasa wabatha. Thumma sasa akaja na hoja ambayo kwa kweli yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ile ni hoja kwa kweli, lakini sasa ile hoja akaipinga kwa kibri. Ndio ile thumma adbara wastakbara, ndio akatoa jawabu sasa. Hizi ni step ambazo kapita. Kwa hiyo hii ni fundisho Na bwana Mtume kutoka pale na safari yake akaenda mpaka katika lile pango. Alipoingia mle, walipokuja Makureishi wakasimama mbele ya Abu Jahl na timu yake. Sayyidina Abubakar kule ndani akawa tayari anatetemeka na wasiwasi. Anamwambia bwana Mtume kwamba lo, mimi hapa kila nikitizama naiona seruni ya Abu Jahil ile inasimama hapa. Naiona miguu yake naiona mimi. Akisema lau nadhara ahaduhum tahta qadamihi la raana. Kama mmoja wapo pale angefanya kama mtu anataka kupigwa free kick, basi angetuona. Abubakar na bwana Mtume. Sasa Mtume katoa jawabu ambayo chukua wewe ni fundisho. Mtume katoa jawabu kumpa rafiki yake Abubakar jawabu ambalo sasa tuondoke nalo sisi kabisa. Iwe ndo theme of the day. Iwe ndo fundisho letu la leo. Mtume kasema nini? Mtume akamwambia, ya Aba Bakr, ewe Abu Bakr, usiwe na wasiwasi. Ma dhannuka ithnaini Allahu thalithuhuma. Thalithuhuma. Usiwe na wasiwasi wewe, wale uwadhania wawili ambao ni mimi na wewe, wana Mungu ambaye ni watatu wao. Fundisho ni kwamba yule yote ambaye kwamba yuko katika pamoja na Mwenyezi Mungu hawezi kudhurika asilan abadan. Man i'tamada ala Allahi fala dhalla wala salla wala qalla wala malla wala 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 wala. Anayemtegemea Mwenyezi Mungu chochote kitachokuja hawezi kuteleza, hawezi kukengeuka, hawezi kupeperuka, hawezi kudondoka, maisha kwa kasimama. Lakini anayemtegemea Mwenyezi Mungu, asiyetegemea herizi wala kitu gani cha mfukoni. Sisi Waislamu wa leo hili ndio hatuliwezi. Sisi tunatarajia talasimu na herizi na kila kitu, unasahau maskini. Hata kibaka akiiba viatu, akiiba kitu nini, ukimsachi mfukoni unamkuta na herizi, anapigwa na wao na herizi yake. La idea huchukui fundisho lile. Hii ndo hasara. Kwa hivyo kisa kizima alichokizungumza Al-Ustadh Nuruddin Kishki ni kuonesha namna gani anayemtegemea Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni mtume, lakini amepita katika njia na kila kitu ambacho sisi tuweza kupita, na kubwa alilokuwa nalo ni kwamba bwana mtume alikuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta miujiza pale ambapo mwanadamu ameshafika ukomo, kakoma, hana vya kufanya tena. Kama pale mtume alipokwenda kakaa, kama Sheikh alivyosema, anakula nyama, hajui nyama hii na kitu gani. Ye mtume anakula, hana ilmu al-ghaibu. Ilibidi Mwenyezi Mungu amletee miujiza, nyama ile ikatamka, la taakulni fa innani ana masmumun ya Rasulullah. Hili ndio fundisho kubwa, sio kucheka tu kwamba Ibrahim bwana katika moto bwana, nani kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini, so what? Ukiondoka hapa ndio nini? Ondoka na fundisho kubwa sana, maiyatullah. Mwenyezi Mungu, maisha akiwa pamoja na wewe, ukimhifadhi Mwenyezi Mungu maisha utaokoka duniani na akhera. Na ujue kwamba utakimhifadhi Mwenyezi Mungu utapata mitihani kama mtume aliopewa. Mitihani mingapi mtume aliambiwa? Mitatu. Liyuthbituka, wakufunge. Mashehe wangapi wamefungwa? Achilia mbali duniani, hapa hapa Tanzania wangapi wamefungwa? Mwenyekiti wetu Basali wapi? Siku ngapi kalala ndani? Liyuthbituka au yukhrijuka, wakufukuze. Wangapi wamefukuzwa nchi hii hii? Sheikh Kuru akataliwa kule Zanzibar, akafukuzwa, akatolewa kule, kaambiwa kwa huko, akaja huko, hamjui mtu maskini ya Mungu, hajui mtu Tabora, hamjui mtu yote. Wangapi wamefukuzwa? Au yaktuluka, wangapi wameuawa kwa triki, kwa sumu, kwa sindano, jela chungu zima imefanyika. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu anatupa sunanu, njia zake. Usifikiri Uislamu basi tu kwamba umevaa na kanzu yako alhamdulillah, leo mkazungumza kwa kweli mhadhiri. La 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 la, laisa kadhalika. Mambo hayapo hivyo jamani. Inshallah nadhani nisitoilishe maneno mengi. Nachukua fursa hii kumshukuru sana rafiki yangu, mpenzi wangu, mwenzangu mkubwa Al-Habib Al-Ustadh NURDEEN KISHKI. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie ilmu, kwa sababu akimzidishia yeye na sisi anatupunguzia, ampe baraka katika elimu yake inshallah, kwa kutukubalia na kwamba pamoja na kwamba alikuwa taabani amechoka, lakini Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu na baraka katika maisha yake inshallah. Nachukua fursa hii vile vile kuwashukuru maimamu na viongozi wa msikiti huu kwa kutupokea kila mara tunapokuja na kutufurahia, mashallah, alhamdulillah. Na tunaomba wasichoke na kesho tupokee tena vile vile kama hapo utakuwepo. Nachukua fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti wetu Sheikh Ali Saleh na kwa niaba ya waandaji wa mihadhara msikiti Qiblatain kukushukuru nyote mliohudhuria. Inshallah kesho tutakuwa hapa hapa tena katika msikiti huu huu Na mada itakuwa ili tuwe Waislamu ni lazima tuwe hivi, sio hivi nilivyosema mia, hivi atakusema huyo mhadhiri. Atakuja sema yeye. Mhadhiri atakuwa ni Sheikh Walid Al-Hadi Omar, ni mwenzetu, ni maarufu na kila mtu anamjua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.